Wataamua maamuzi sio anayotaka Allah. Wataamua maamuzi wenyewe katika mambo yao na nafsi zao. Wanaona kwamba hili tuhukumu hivi, hili tuhukumu vipi, vipi bwana, amekamatwa na mtoto watu, mmalizieni, mpeni. Kwa sababu Mungu kasema mzinifu atamoa mzinifu mwenziwe. Ilikuja kwanza kuoa, ilikuja kwanza apigwe bakora. Mbona kinyume nyume? Imekuja kwanza achapwe bakora 100. Wakeshachapwa bakora 100, watenganishwe kwa muda. Haya sasa, kama wanaweza kuoana baada ya bakora 100, waoane. Subutu, jitusha litia bakora 100, litaweza kuoa? Subutu. Hajachezea bakora 100, chezea vipigi 100. Na wapatikane watu mashuhuri wanaweza kutandika vipigi. Hatamani zinaa wala kumuoa yule mwanamke wa zinaa, hatomtamani. Mungu kasema kwamba kesha waoane, wakae muda waoane. Unafikiri ataona da? Lakini leo bwana, mpeni, mpeni ndio mwenzio, mpeni, mpeni. Lakini vile vile tukigundua kwamba hata hiyo sheria ya kuweka bakora 100 haitakuwepo kwa sababu ya imani zetu zimekuwa feki, tunafata kabisa matamanio yetu, tunafata zile njia ambazo Mwenyezi Mungu kakataza. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatoridhika mayahudi na manasara mpaka muwafate mila zao. Mila zao ndio hizo, kukataa taratibu za Mungu. Kwa hiyo wakishaona kwamba tumeridhika na hayo, na wao wanasema poa tu, hakuna matatizo, tunakwenda nao.